Sisi Rastafari chimbuko letu ni kanisa la Ethiopia ambalo ndilo kanisa la kwanza duniani, kanisa ambalo lina miaka 3,000, zaidi ya miaka 3,000. Kwa hiyo kabla hata Kristo mwenyewe kuja, kanisa hili lilikuwepo, lilikuwa la Kiyahudi. Baada ya Kristo kuja likabadilika likawa la Kikristo. Kwa hiyo sisi Rasta tunamfuata Kristo ule wa ukweli. Umenielewa?
Yule ni yule ambaye tunamwabudu sisi labda Wakristo au Wakatoliki au nyewe mna?
Sasa kwa mfano nikuulize swali, naomba nikuulize swali. Nyie mnamwabudu Kristo yupi?
Sisi tunamwamini Yesu Kristo. Yule ambaye tunamuona kwenye Biblia, kwenye Bible, lakini pia kwenye maandiko matakatifu, yule ambaye anazungumza ndio tunamwamini sisi.
Basi huyo huyo anayezungumzwa kwenye Biblia ndio sisi tunayemfuata. Ila hizi picha na movie hizi zilizoletwa na Hollywood, hizi picha zimekuja kutofautisha ukweli wa Kristo, maana yule sio Kristo. Hapo yule ni mwigizaji kwanza. Kwanza alikuja akaambia watu kuwa watu wasiabudu picha lake. Maana leo hii utakuta Waafrika wengi kwenye nyumba zao wameweka ile picha ya yule mwigizaji yule, afu wanapiga magoti chini wanaabudu ile picha. Unanielewa? Au wameweka picha tofauti tofauti za wanasema huyu ndiye alikuwa Yesu. Kwa hiyo Yesu hayupo kwenye picha. Yesu Kristo ndio yule aliyeandikwa kwa maandiko na kiimani tunamjua. Kwa hiyo Rasta sisi ni Wakristo.
Bana brother ananiambia kwamba marasta ni Wakristo. Lakini kati ya kitu ambacho nimekiona pia kwenye familia ya brother Magere, Ras Magere, ni ule upendo wa dhati. Yaani the way ambavyo Ras Magere anaishi na mke wake Aika. Yaani it's like unajuaga kuna watu wanasemaga mapenzi ya kizungu, lakini huku tumekuja kuona ni ile plus mapenzi ya kizungu. Yaani kuna maisha fulani ambayo wanaishi ya tofauti sana. Labda Sister Aika aniambie tu kwa kifupi sana. Hivi ni kweli kwamba mtu akishakuwa kwenye jamii ya Marastafarians hata yale mapenzi labda kwenye ndoa yanakuwa tofauti sana na watu wengine, kwa sababu the way ninavyowaona chemistry yenu mpaka nimeogopa nikasema nihamie huku kwa marasta nini, kwa sababu naona kama ndo upendo wa kweli unapatikana.
Ni kweli. Unajua marasta kama nilivyokuambia ni mabalozi. Kwa hiyo tuna elimu nyingi sana ikiwemo ile maati aliyokuwa anakuambia, elimu yetu ambayo ilianzia Egypt ambayo ndo Wamasai wanayo mpaka sasa hivi wameitunza, walitoka nayo kule Egypt mpaka Umasaini. Kulikuwa kuna elimu mbalimbali kwenye hiyo maati. Kwa kuna elimu ya watoto, mtoto anafundishwa kujijua yeye kama yeye ni nani, ajue mimea yote na vitu vyote vilivyomzunguka, ajue astrology, cosmology, ajue mwezi unavyoenda, unavyobadilika badilika, jua na kila kitu, ajue mfumo mzima wa maisha. Mtoto mdogo huyo. Vijana walikuwa ndo wao mamoran, wanafundishwa security, jinsi ya kuwinda, kuleta chakula nyumbani, kulinda kijiji. Hiyo kulikuwa kuna mgawanyo wa majukumu kutokana na lika. Same as wanawake, tulikuwa tuna role zetu ambazo mimi ni ndio ninazifuata, kumheshimu mwanaume. Wanawake cha kwanza tu kwenye maati tulikuwa tunamheshimu mwanaume kwa sababu mwanaume ni jua na mwanamke ni mwezi.
Jua linawaka kuliko mwezi.
Kuliko mwezi, na tunategemeana.
Si ndio?
Huo mwezi uli wake ina absorb from the jua.
Lazima jua from the sun, yes.
Kwa hiyo kweli mwezi na jua vinategemeana. Mchana jua linatuwakia kama hivi, mwezi usiku na yenyewe tuna uhitaji, una kale kamwanga kake ambako kanahitajika, na pia mwezi ndio unasaidia mavitu yote yanakuwa, hizi mimea unaona ni mzunguko wa mwezi na jua. Kwa hiyo wewe kama mwanaume ukitaka kujijua wewe ni nani, au mume yoyote ambaye uko nyumbani, jifahamu kwamba wewe ni jua. Mwanaume ni kichwa cha familia, yeye ni jua litawaka tu forever, jua halijawahi kuzima, yani no matter what. Kwa hiyo hiyo tofauti ambayo umeiona katika familia yetu ya Kirasta, ni kwa sababu tunafata mila na sheria za Kiafrika.
Mapenzi ya dhati nimeyaona. Na sheria za Kiafrika.
Ndoa iweje, watoto wana nafasi yao, vijana wana nafasi yao, na sisi kama baba na mama tuna nafasi yetu na tunaheshimiana, hakuna kuvuka mstari wa mwenzako. Yeah.
Ya, nimeona pia the way ambavyo mnaishi na watoto wenu. Mna watoto wawili wa kiume na wa kike. Utatuambia majina yao, lakini pia nimeona life ambalo wanaishi. It's like hapa mna ile bendi yenu ya Warriors from the East, lakini nimeona the way ambavyo wanapiga vyombo, nimeona the way ambavyo wanacheza na zile kompyuta kwa ajili ya kutengeneza vile vitu ambavyo mnavitengeneza. Nini hasa mmekiona mpaka mmeshaanza kufanya wameadapt kile kitu ambacho mnakifanya? Either future yenu ni kuja kuhakikisha kwamba wanakuja kufika kama mlipo nyie, au mna malengo gani?
Sawa sawa. Sasa hiyo ndo nilikuwa nikikueleza. Hichi watoto wetu wanachokifanya ndiyo majukumu ya rika katika maati.
Yeah.
Ehe, mtoto mdogo ni mtu mzima ambaye ni mtoto ambaye unamwandaa kuwa mtu mzima.
Yeah.
Sasa unamwambia tu mtoto labda cheza cheza cheza, lakini haumfundishi how to do business, haumfundishi jinsi ya kufanya zile kazi ambazo wewe unazifanya kila siku. Sasa akiwa mkubwa, umeandaa adult wa aina gani? Umeandaa mtu mzima wa aina gani?
Ameshamaliza chuo unamfukuza, unamwambia kafanye biashara, hujamfundisha biashara.
Fundisha biashara.
Ataenda kufanya nini? Kwa hiyo sisi hapa Warriors from the East ni kampuni kubwa. It's a Water TV and radio. Kwa hiyo watoto wetu wanapata kitu tunachokifanya sisi mpaka atakapokuwa yeye mwenyewe akatuambia mimi nina interest hizi, na hata kama umri huu akituambia mimi okay, it's not music that I want, I want to do engineering, tunamuwezesha kwa sababu ndiko anatakiwa akifeed katika umri wake.
Okay. Ni according to kile kitu ambacho anataka kukifanya.
Inabidi umwandae mtoto kuwa mtu mzima ambaye yuko competent, sio mtu ameshamaliza chuo kikuu ana miaka 25 27 unamwambia sasa nenda duniani, atafanya nini?
Okay. Nenda katafute unachotaka kukifanya.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi umtengenezee mazingira ya kile kitu ambacho anakipenda mpaka kuanzia sasa hivi.
Na ni haki ya kila mtoto, haki yake kufundishwa jinsi ya kuishi. Unamwona chui au simba kule porini, akishazaa mtoto wake anamfundisha kwenda kuwinda, atamuindia, atamuindia, kuna ka age anamwambia sasa leo tunaenda porini, tunakwenda kuwinda.
Kuna filamu niliangalia inaitwa The Lion King ambayo simba anamfundisha mtoto wake taratibu toka akiwa mdogo, anamfundisha jinsi ya kuwinda.
Aha. Ehe. Even the, unaona wenzetu wanakuja kukufanya biashara wanafanyikiwa Wahindi. Hujai kwenda maduka ya Kihindi mtoto ndo anakuhudumia.
Yeah, sure.
Eh?
Bana Sister Aika, professional yake, kitu ambacho amekisoma ni mtu ambaye anazungumza. Yani kuzungumza ndo professional yake. That's why umeona the way ambavyo akiwa anajibu swali anaendelea kudavulia ili kuhakikisha kwamba unaelewa kile kitu ambacho anakizungumza. Saitoti niko hapa ndani ya familia ya Brother Ras Magere, lakini pia tunajua wana bendi yao inafahamika kama Warriors from the East. Na mwaka 2022 ni mwaka ambao ulikuwa na baraka nyingi sana kwenu kutokana na kwamba mlishinda zile tuzo za TMA, ndio Tanzania Music Award kwa mwaka 2022. Mlishinda kategoria gani?
Tuliondoka na ushindi wa kishindo kwa sababu tangu zile tuzo zifanyike hamna tuzo nyingine imefanyika. Kwa sisi ndio washindi kwenye category ya reggae kama hapa ninavyoongea. Tulishinda kwenye category ya dance hall.
Dancehall. Brother Magere, sasa tuambie, baada ya kushinda zile tuzo kwa mwaka 2022 Dancehall, ndio katika upande wa reggae, imeongezea nini katika bendi yenu ya Warriors from the East, lakini pia Wote TV pamoja na Wote Radio na vile vitu vyote ambavyo mnakuwa mnavifanya?
Baada ya kushinda ile tuzo ya 2022 kwa kweli imetuletea mafanikio makubwa, maana hizi tuzo ndio tuzo ambazo Mama Samia kazirudisha.
Mama Samia, yeah.
Tunakumbuka kuwa tuzo zilikuja zikanyamaza kidogo 2016, lakini nataka nikukumbushe kuwa tuzo yetu sisi ya kwanza tulishinda 2011, KTMA, Kilimanjaro Tanzanian Music Award, tukashinda na 2012 tuzo ya pili. Kwa hiyo 2022 ilikuwa ni tuzo ya tatu ya TMA. Na ni kweli kuwa hizi tuzo ndio ziliweza kutunyanyua hata ndani ya hiyo miaka yote 20 ambayo bendi imekuwa. Ile tuzo ya kwanza tuliyoshinda ya KTMA 2011, ile pale ndio ilitunyanyua na kuweza kujulikana kitaifa na hadi nje ya taifa. Na sasa kuja kujibu swali lako la 2022, baada ya kushinda ile tuzo tumeweza kupata mialiko nje ya nchi, nje ya nchi tumeweza kupiga kwenye matamasha yote makubwa ya hapa nyumbani kama vile Sauti za Busara, Ongala Festival, Marafiki Festival, Serengeti Festival.
Mpaka nje ya nchi pia.
Kendwa Rocks, Full Moon Party.
Tumepata mialiko ya kiserikali, wizara, tumefanya kazi za wizara, tumepokea wageni wa wizara kwenye site Swahili International Tourism Expo kule Dar es Salaam. Tumefanya epic tour ya Mama Samia alivyoleta wageni wake mabilionea hapa Arusha. Kwa hiyo tumeweza kushiriki na serikali na kutambulika kimataifa zaidi. Kwa kweli imetuletea mafanikio makubwa, na ndio maana Warriors kama hivi tunazidi kuendelea. Watu wanaweza sema jamaa mbona wanakuwa na bahati sana. Sio bahati, ni juhudi ambayo tuliweka ndani ya hiyo miaka yote 20.
Chapa kazi.
Maana kabla ya kushinda tuzo ya kwanza 2011 bendi ilikuwa tayari ina miaka kama 9 tuseme, kuanzia 2003. Kwa hiyo unaweza ona kuwa tulikuwa ni underground kwa zaidi ya miaka kama 8 9.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo pale tulipofika kwenye tuzo ndio ikatunyanyua zaidi. Kwa hiyo ndio maana hadi leo tunaendelea hivi vizuri.
Bana, ni Ras Magere amekuambia kwamba ile tuzo ya mwaka 2022 the way ambavyo iliwasaidia na imewakuza mpaka sasa hivi kwa kiasi gani. Umeona the way ambavyo wanakuwa invited katika matukio makubwa sana ya kiserikali. Kwa hiyo kama una chochote ambacho unakifanya unahitaji kupata burudani, Warriors from the East wako hapa maeneo ya Eligilani, katika Oligilai, si ndio?
Oligilai.
Unajua bana Saitoti kuna muda kidogo unapitia, si unajua ndo naanza na mimi kukepe vile vitu vya kirasta, lakini pia jamii ya Wamasai kuhakikisha kwamba na mimi naendelea kuiva.
Yeah.
Sister Aika, nini ambacho unajivunia sana kutoka kwa Ras Magere ambacho unaamini kabisa huwezi ukakipata sehemu nyingine yoyote?
Okay, sorry umenishtukiza kidogo lakini Ras Magere ni mtu real, he's original. Yani ni mtu ambaye Umesha kukutana na mtu halisi hivi. Unajua kuna mtu mwingine kuna muda yuko hivi, muda mwingine, lakini he is real na he is visionary. Yani ni mtu ambaye anasimamia maneno yake na ndoto zake. Na katika maisha yangu sikutaka mtu wa kona kona. Nilivyoona he's a straightforward man, ana ndoto zake, anajiamini na anakipigania kile anachoamini. I decided to join the team.
Kwa hiyo you're so proud to be a wife of Ras Magere.
I'm really proud to be a queen. Sisi huku kwenye marasta, yeye ni my king and I'm his queen. Kwa hiyo nafurahi sana, he's my king.
Okay.
I'm very happy to serve him and nafurahi sana how he served me as a queen.
Napata faraja sana nikisikia maneno kama hayo. Unajua kuna namna fulani hivi unaanza kuona kabisa kwamba kuna kitu fulani kiko katikati, lakini sio mbaya. Tunamaliza maliza brother Magere. Unajua kuna watu ambao wanatamani sana au kuna watu wako kwenye jamii ya marasta, lakini tumekuwa tukiona baadhi ya familia ambazo kama tunavyojua watu wengine wanaamini kwamba mtu akishakuwa na dreadlocks labda ndo ameshakuwa rasta, lakini kuna wengine pia ndio ameshakuwa marasta, lakini familia zao it's like kama zinawatenga hivi. Unazungumzaje kama mtu ambaye uko kwenye hii culture, lakini pia ni kweli kwamba ule uhuni unaeleweka kwamba mtu akishakuwa rasta wewe ni muhuni, that's why familia nyingine zinakataa watu kuwa na maisha kama hayo?
Kujibu naweza sema ni kweli, hiyo changamoto ipo kwenye jamii, na ni sababu kuwa watu wengi ambao wanaiga kuwa rasta hawajarudi kwenye maandiko kusoma kujua chimbuko la rasta ni nini. Kule mtaani watu wengi wanaiga hizi nywele wanaweka, alafu hawajui hata misingi ya kuweka hizi nywele. Maana hii nywele ni taji, kama vile mfalme anavyovaa taji. Sasa hebu imagine mfalme kavaa taji, afu mfalme kaenda kalewa, anazagazagaa kule mtaani na taji yake, inakuwa na muonekano gani? Inakuwa ni picha mbaya. Kwa hiyo hii picha ndio imejengeka kwenye jamii, na mimi ningependa kuwashauri watu ambao wanapenda kuwa rasta au tayari ni rasta na hafahamu urasta ni nini, arudi kwenye maandiko kwanza, asome kwa nini kwanza mtu umeweka hizi nywele. Ipo kwenye Biblia Hesabu 6. Ukishaelewa vile, kuja ukaa na marasta pia wakueleze kiundani zaidi maisha ya rasta. Na pia kwa jamii ambayo labda inahukumu watoto wao au ndugu zao kuwa rasta, mimi naweza sema ni kuwa hawaelewi, ni sababu hii jamii haielewi rasta ni nini. Kwa hiyo Biblia imetupa mifano mingi sana ya nywele na maana ya nywele. Unaona, hii ndio mfano halisi wa rasta kwa jamii. Kwa hiyo kwa jamii inayotuzunguka ningependa pia wawe waelewa zaidi au wafanye tafiti kutaka kujua, maana rasta sisi tunadumisha mila za Kiafrika. Rasta ni Mwafrika anayefuata mila za Kiafrika. Sasa wewe Mwafrika mwenzangu unamkataza mtoto au ndugu yako kuwa rasta, ina maana hutaki awe Mwafrika, unataka aige tamaduni za Kichina au unataka aige tamaduni za Kiarabu au aige tamaduni za wazungu. Ndio maana siku hizi unaona maadili yamepotea sana hapa Afrika. Maana Waafrika tumekuwa watu wa kuiga tamaduni za watu wengine, wakati tamaduni yetu tunaikataa, tunasema ni mbaya. Ndio maana sisi Warriors tuna nyimbo moja inasema kuwa tudumishe mila, tudumishe ni mila.
Tamaduni za Kiafrika tufungue macho Ukoloni umetuweka sisi, tamaduni zetu tunasema ni ushetani, historia yetu haifundishwi mashuleni. Inasikitisha sana, ukoloni umetuweka sisi gizani, tamaduni zetu tunasema ni ushetani, historia yetu haifundishwi mashuleni.
Kuna moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakifahamu kwenye jamii ya Marastafarians au kwenye jamii hii culture ya urasta ni kula mmea, si ndio? Na kuna baadhi ya watu wanajua kwamba mmea ni labda ni haramu, lakini pia ni sio haramu, tuseme ni kama ni illegal, maanake wanakuwa wanaogopa. Hebu nipe siri kidogo kuhusiana na mmea pamoja na jamii ya Marastafarians.
Ya, huu mmea ya, sisi tunaita dawa. Dawa na jamii kubwa inaijua kama dawa, na ni ukweli kuwa huu mmea ni dawa. Ni mmea kama mimea mingine kama vile mchicha, saro au nyasi na maua. Yani ni mmea ambao umeumbwa na Mungu, sio sisi wanadamu tumeiumba. Na kila mmea Mungu alivyoiumba una matumizi ya kwake. Kwa mfano matunda, tuna jamii nyingi sana ya matunda, kila moja na ladha yake na kila moja na tiba ya kwake.
Ukija pia kwenye nafaka, kwenye mboga za majani, hata kwenye vitu kama ubani unaotoka kwenye mti. Ubani una matumizi yake, sio kula, ubani hauili. Lakini ukichoma ubani kuna vitu ambavyo visivyoonekana haviwezi vikakaa pale. Hayo ndio matumizi ya ubani. Hasa ukija kwenye mmea huu wa dawa una matumizi mengi sana. Kwenye tiba inatibu zaidi ya magonjwa 1000. Hata kwenye hizi dawa za hospitali hizi wanazichanganyia humo. Umenielewa? Ndio maana unakuta sasa hivi nchi nyingi duniani wameshahalalisha matumizi, sababu wamefanya utafiti na wakagundua mbona hii mmea ni tiba ya magonjwa mengi, magonjwa kama vile asma, umenielewa, glaucoma, kupofuka kwa macho, ile uzeeni watu wanapofuka macho wanakuwa na glaucoma. Inatibu magonjwa mengi kwenye mwili. Kwa hiyo sisi kama Rasta tunautumia ule mmea kama dawa, kama sakramenti kwenye ibada zetu, na sababu ni mmea wa meditation. Lakini pia ni mmea ambao kama unautumia inabidi ujue matumizi yake na ujue, je, umeshafika rika ya kuitumia, usitumie kiholela, umenielewa? Kwa hiyo kuna matumizi yake maalum, na kama hivyo nilivyokuambia, sisi jamii ya Rasta tunaitumia na mataifa yaliyoshaendelea duniani wameshahalalisha. Kwa hiyo kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania tunasubiri tu siku tupate watafiti wakishafanya utafiti wahalalishe watu wakatumia.
I wish sana mtu ambaye anaiangalia Siri za Kambi this time aje katika nyumba hii ya brother Rasi hapa Magere, akutane na Mama Aika's Kitchens, aweze kula kile chakula cha asili. Oya, tumekula mboga, wanasemaga mboga 7, lakini zile zilikuwa mboga 14. Vitu vilikuwa ni vingi kweli kweli, na tumeweza kuenjoy kile kitu ambacho kimeweza kutokea hapa. As I told you kwamba hii ni Siri za Kambi ya IAA TV, na mimi hema, tusemeje sasa, nijitambulishe kwa jina langu, nijiite mimi ni Saitoti. Mimi ni Saitoti kama unavyoniona ambavyo nimedress hapa. Okay, Saitoti Ole Ombeni. Bana, Saitoti Ole Ombeni nikiwa katika nyumba ya Rasi Magere, na tumeweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Warriors from the East, lakini pia chakula cha Rasta tumeweza kusikia kutoka kwa Sister Aika na vitu vingi sana. Wamekwambia wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii na kila kitu kimeweza kuonekana kabisa, lakini thanks for you ambaye umeendelea kuiangalia Siri za Kambi. Siri ni nyingi zinaendelea kuja, kikubwa ni kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama IAA Media TZ, lakini pia pale Facebook, Instagram, Twitter, kote tunapatikana kama IAA Media TZ. Thank you for your time. Enjoy.